Mdalasini ni moja kati ya viungo maarufu sana ulimwenguni kote kutokana na harufu yake nzuri na ya kuchangamsha ambayo imekifanya kitumike kama kiungo katika vyakula vya aina mbalimbali. Kiungo hiki kimetokana na magome ya mti ambayo yamekaushwa na wakati mwingine husagwa na kutumia unga wake. Kiungo hiki unaweza kukitumia kwenye chai na kwenye chakula pia, na utavipata virutubisho vyote muhimu kwa afya yako bila madhara yoyote. Baada ya tafiti mbalimbali kufanyika, mdalasini umebainika kuwa na virutubisho vingi muhimu kwa afya zetu na kuponya baadhi ya magonjwa mwilini. Zifuatazo ni faida ambazo unaweza kuzipata kwa kutumia mdalasini. Moja kati ya maajabu ya kiungo hiki ni kuwa na uwezo mkubwa wa kuondoa sumu mbalimbali mwilini. Mpaka sasa vimeshagundulika viinilishe 41 mbalimbali ndani ya mdalasini ambavyo vinahusika na kuondoa sumu mbalimbali mwilini, na idadi hiyo ya viinilishe imekifanya kiungo hiki kuvunja rekodi kwa kuwa na viondoa sumu vingi kuliko chakula kingine chochote. Hivyo basi, unashauriwa kama afya yako huielewelewi, unajikuta unapata magonjwa ya mara kwa mara, tumia mdalasini kusafisha mwili wako, kwani matumizi ya vyakula na madawa mbalimbali ya viwandani yamekuwa yakitujazia sumu mwilini bila sisi wenyewe kutambua. Tafiti pia zinaonyesha kuwa mdalasini una uwezo wa kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu, na hii ni msaada kwa watu wenye tatizo la kisukari. Mdalasini unashusha presha au shinikizo la damu. Mdalasini una uwezo wa kuua vijidudu mbalimbali vinavyoleta magonjwa ndani ya mwili kama vile virusi, bakteria na fangasi. Kutokana na hilo, tafiti zimebaini kuwa mdalasini una uwezo wa kuua fangasi aina ya Candida ambao husababisha matatizo mbalimbali kwa binadamu. Mdalasini unaimarisha mzunguko wa damu mwilini na kuimarisha kinga ya mwili. Mdalasini huchochea ufanyaji kazi wa ubongo. Mdalasini hupunguza uwezo wa kupata magonjwa ya moyo na saratani. Mdalasini unaondoa dalili mbalimbali za aleji au mzio na pumu. Mdalasini husaidia kuondoa maumivu sehemu mbalimbali za mwili. Husaidia damu kuganda kwa haraka kwenye majeraha au kidonda. Unalinda afya ya kinywa kwa kuua bakteria hatarishi ndani ya kinywa na kuzuia kinywa kutoa harufu mbaya.